Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imetolewa na klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo ni kuhusiana na klabu hiyo kumfukuza kocha Pablo Franco Martin. Hii ni mara baada ya kocha huyu kushindwa kutimiza yale malengo ambayo Simba walijiwekea msimu chini ya kocha huyu Pablo Franco Martin, ambaye pia alishawahi kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Real Madrid kutokea katika nchi ya Hispania, ambapo Simba wakati Pablo anasaini mkataba basi waliwekana makubaliano kwamba Simba ni lazima iweze kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Simba ni lazima ifike hatua ya fainali ya kombe la shirikisho yani Azam Sports Federation Cup nchini Tanzania na kulitoa kombe hilo, lakini Simba wakashindwa kufanya hivyo chini ya kocha Pablo Franco Martin. Na kwa upande mwingine viongozi wa Simba wakaenda mbali zaidi na kuona kocha Pablo Franco Martin ameishiwa mbinu, hana mbinu anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo siku ya leo kupitia uongozi wa Simba wameweza kutoa taarifa ya kumfukuza kocha Pablo Franco Martin kwa makubaliano pande mbili. Taarifa inasema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake kocha Pablo ameiwezesha timu yetu kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumalizia msimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Vile vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro Reyes, pia huyu ni raia wa Hispania. Barua inaendelea kusema hivi: klabu inawatakia kila laheri kocha Pablo Franco Martin na mtaalamu wa viungo Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja. Taarifa hii imetolewa na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2022. E bwana, hii ndiyo taarifa maarufu ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo katika viunga vya michezo mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutangaza kusimamisha mkataba na kumalizana na kocha Pablo Franco Martin, kwa mujibu wa kile kinachonukuliwa kwamba kocha huyu ameshindwa kuyafikia yale malengo ambayo Simba waliweza kujiwekea na kocha huyu. Sasa mara baada ya Pablo Franco Martin kutimuliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kupitia Haji Sunday Manara, ambaye pia naye pia alishawahi kufukuzwa ndani ya kikosi cha Simba kama afisa msemaji wa kikosi cha Simba ambaye kwa sasa makazi yake ni Jangwani. Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kuhusiana na Pablo Franco Martin kufukuzwa katika uongozi na kikosi cha Simba Sports Club. Manara ameweza kuposti picha ikimuonyesha yeye pamoja na Pablo Franco Martin kipindi ligi ikiwa mapumzikoni katika dirisha dogo lile la usajili. Basi kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: kocha bora mwenye nidhamu kubwa na mapenzi mazito na football pamoja na wachezaji wake anaondoka nchini. Pamoja na kufanya kazi katika mazingira magumu ya kukosa proper management iliyogubikwa na migogoro isiyoisha, jamaa aliwezesha klabu yake kufika robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Manara anaendelea kusema hivi: binafsi nitammisi kwa uungwana wake na ucheshi wake. Kila laheri rafiki yangu Pablo, kwa msimu huu tu wewe ni kocha wa pili kufukuzwa na naamini hadi msimu uishe tutasikia mengi. Akamtagi Pablo Franco Martin akimaanisha kwamba ndani ya kikosi cha Simba Pablo Franco Martin anakuwa ni kocha wa pili kufukuzwa, kwa sababu tunashuhudia msimu ulivyoanza Simba alikuwa na kocha anaofahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa, wakamtimua na nafasi yake akarisi kocha anaofahamika kwa jina la Thierry Hitimana, naye pia akafukuzwa, lakini huyu alikuwa amekaimu ile nafasi.
Thierry Hitimana mara baada ya kufukuzwa akaja Pablo Franco Martin kama kocha mkuu. Sasa Pablo Franco Martin naye pia ameweza kufukuzwa ndani ya msimu mmoja. Simba imefukuza makocha mawili. Kwa hiyo Manara anasema mpaka msimu uishe basi wataendelea kuona mengi zaidi, ikiwa tayari Simba pia washamfukuza Super BM3 Bernard Morrison. Hiko ndicho kilichojiri mara baada ya klabu ya soka ya Simba kutangaza kumfukuza Pablo Franco Martin. Manara ameweza kunena haya mazito. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kwa hiki walichokifanya Simba kumfukuza Pablo. Je, watakuwa wamekosea ama wamepatia? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.